Safi, vipi na wewe?
Salama kabisa, karibu sana.
Yeah, long time ago bro, long time.
Mna sio long time, tunawasiliana tu kwenye mtandao.
Yeah, tunawasiliana lakini long time ago to meet face to face bro.
Ya, vizuri sana. Tupo lakini.
Yeah, naona huko shughuli vipi?
Shughuli tunakwenda kama kawaida, mtandao huu kijiji kimoja dunia kwa ajili ya mtandao. Naona video niliyorusha ya Happy Famba na Mr.
Mhm.
Champagne imekuvutia kidogo.
Nimeona zile tunaziita joke, right?
Mr. Champagne, Burundi, Kidumu, naona wanaomba vyombo vya habari, ma DJs wacheze nyimbo za nyumbani.
Yeah, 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 yeah.
Huku Mr. Famba akikwambia kama muziki unatakiwa uwe mzuri ili uweze kuchezwa.
Ndio.
Unasemaje kuhusu mitazamo ya Famba na Kidumu na Mr. Champagne?
Kitu kinataka kusema kwanza kimoja ni hichi, hawako wrong, like wako right yenye wamesema, lakini iko like 80%, iko 20 yenye ilikuwa ili movie ikakosekana. Kitu kingine kenye ndasema, wanalia sana wa DJ kutopiga miziki yao, sijui wa DJ wafanye hivi. Kitu cha kwanza naweza nikasema kwanza, mimi wasanii wenyewe hawajajua kwa wanafanya nini. Hicho ni cha kwanza.
Kivipi?
Mziki ndio mziki kwa sasa, mziki inakuwa mchezo.
Fafanua hapo.
Leo kila mtu anataka kuimba, ndio maana unaona kuna wakina Famba, kuna wakina Bienfrima, kama sina Bentuso, kama ni Bentuso. Mara nyingi nafuatilia mziki, naona mziki wa leo unakuwa ni mchezo sana. Sasa DJ atapiga mziki wako wakati wewe mwenyewe hujajua uko nani, msanii mwenyewe hajajua.
Wanajitambua.
Ndio,
Kwa mfano Mr. Champagne ukiangalia kwa sasa muziki wake ndio una trend kwenye vyombo vya entertainment Burundi, labda na East Africa niseme hivyo.
ndio msanii wenyewe unafanya video ya milioni 5 alafu unaenda kufanya show ya franga 1000. Ushajitambua?
Hapana, hiyo labda soko la muziki haliko vizuri.
Sio kukosa soko la mziki kwanza, inabidi kwanza mtu mwenyewe ajitambue ni nani. Inabidi maisha kwa kusema mtu akurespect wewe papa, inabidi ujijue who I am. Ndio kitu cha ndio kitu cha kwanza.
Uwe ni nani kujipa thamani.
Sasa mziki wa Burundi leo inakuwa mchezo, kila mtu anaimba, wasanii ni wengi, ni wengi sana. Sasa kama gisi nimefuata Famba pale, anasema oh, inabidi mziki wake sijui upige klabu, inabidi mziki wao wapige klabu. Hivi klabu mimi natoa stress, niko Marekani, niko nyumbani na chill. Ndaacha kusikia Diamond nimsikie Famba kabisa kumziki gani?
Hapo itakuwa labda sio mzalendo, kwa maana kuna muziki wa Famba mzuri kushinda wa Diamond.
Kumziki gani? Apata kuwa mziki hata siku moja wa Famba kuzidi wa Diamond. Hiyo sahau kabisa. Tusiongee kinafiki wala tusiongee kitu chochote cha kuegamia. Hakuna mziki Famba anaweza akafanya kumzidi Diamond. No.
Haya, tuongelee uzalendo, kupenda vitu vya nyumbani kwanza.
Hiyo niko nakwambia iko really.
Unasemaje?
Uzalendo huko na mziki wa nyumbani, kuna watu wanaimba vizuri, kuna watu wanaimba vizuri, sio kusema wote, yeah, just ile nilikamatia kama kawaida, nilikamatia kama 85%. Pigo wadogo wanaimba vizuri, kama kuna dogo huyu anaimba Mopantu Boy, yule dogo anaitwa nani yule?
Kiriku Double J ndio.
Anaitwa Double J. Ya, kuna dogo anaimba kama anaitwa Kiriku.
Lakini kuna wasanii ambao hawaombi muziki wao upigwe. Ukimwangalia Double J hajaomba hata mara moja muziki wake kupigwa. Muziki wake umepigwa, yani ukipenda usipendi ni muziki mzuri, upigwe yani.
Ya, kuna wasanii mziki hautaomba wewe ni upige. Mziki kama ni mzuri mimi nitaupiga.
Ndio.
Wewe hutaniomba seme gisi mimi niko DJ nipige mziki wako, hapana. No.
Kwa nini Kidumu? Tumemwona Kidumu ni msanii mkubwa sana East Africa, anawakilisha Burundi East Africa, anaheshimika sana East Africa.
Ndio. Ndio.
Video aliyorusha juzi juzi hapa tumemwona kabisa akiwasisitiza ma DJ na vyombo vya habari kupiga muziki wa Burundi nyumbani.
Kidumu ni msanii mkubwa tena sana katika nchi ya Burundi.
Ndio.
Kidumu ni msanii mkubwa, lakini pale kwa ile neno alisema ishakuwa nyuma sana. Yeye anakuja kushtuka nyuma, ni kama mtu analala asubuhi afu ndio anajikuta shuka sasa. Si unaona tu ya hivyo.
Vipi?
Kwa sasa mziki, kwa kusema yeye Kidumu aseme mziki inabidi upigwe, wa DJ waupige sana. Inabidi kwanza Kidumu atizame wasanii wanaimba nini, wasanii wanafanya nini, wasanii kweli wanafanya mziki kazi wala wanafanya mziki mchezo. Mziki leo ni mchezo, kila mtu anaimba kama nilivyokuambia.
Ukisema wanaimba nini hapo utakuwa umetuchanganya kidogo, kwa sababu ukiwasikiliza Watanzania wanavyoimba ni hakuna ujumbe, yani ni mziki watu wanacheza.
Ndio. Yeah.
Hiyo kuimba nini maana yake nini?
Watanzania leo mziki unakuwa mbali sana. Watanzania wanaimba tena, nawafuatilia. Mimi nawafuatilia Watanzania sana.
Ndio.
Katika nchi duniani hatusikii mziki wa Africa ni Umarekani.
Marekani hamsikilizi mziki wa
Umarekani hatusikiaki mziki wowote wa Africa Umarekani, lakini Watanzania mimi nawafuata kwa YouTube, nawafuata sana.
ndio.
Watanzania wanaandika kwa leo, kwa kileo Watanzania wako mbele kutuzidi kipesa, kimziki, kukila kitu wako mbele kutuzidi. Sasa hautaniambia nisipige mziki wa Diamond na usikia ni mzuri, nitie mziki kama sijui wa Famba, sijui nitie mziki sijui kama wa Bien Freema, sijui nitie mziki wa nani. Hapana, inabidi kwanza andika tusikie lyric jinsi unaandika ni nini. Kila mtu anaimba, kosa ni nini? Kila mtu anaimba, hakuna fana gisi wanasema, hakuna fana, kila mtu ni msanii.
Kwa sababu kila mtu anaimba ndio maana muziki unakuwa sio mzuri au?
Ndio maana mziki inakuwa ni mchezo, sio kazi. Mziki Burundi sio kazi, mziki ni mchezo. Haiwezekani utoe takriban ya pesa kama ni milioni 9 wala ni milioni 5 afu ukafanye show kwa 2000. Inaonekana mziki ni mchezo, si ndio?
Hapo nadhani nani anasababisha huo muziki, mwanamuziki atoe kiwango kikubwa cha pesa, alafu show alipwe hela ndogo sana.
Ya mwenyewe anasababisha mwenyewe ni mtu, kama gisi nimekuambia, mtu mwenyewe inabidi ajijue. Wasanii kwanza wapendani, si unajua wasanii wenyewe kwa wenyewe hawapendani. Timu moja mpendani, wapinzani si mtawapa mpaka sumu. Ewe wenyewe wasanii hawapendani, watajiunga aje kusema mziki wetu uko hivi kutokana na hivi, tujiunge uwe hivi. Sasa wasanii wenyewe wako ewe wenyewe kwa wenyewe wako na makundi. Sasa mziki utaendeleaje? Nyinyi kwa nyinyi hampendani. Leo hii Famba akipata show, sijui akipata show, akisimamia show hataki Champagne aimbe. Akisimamia show sijui hataki Kirikou aimbe. Akisimamia show sijui wenyewe kwa wenyewe wako na beef, na Wafaransa walisema union fait la force. Sasa nyinyi kwa nyinyi mnatengana, mnataka government ndio ikiwe kuangalia mziki, mziki ulipe kihivi, na nyinyi kwa nyinyi hampendani.
Hiyo ya kumtuhumu Famba kama akiwa na show hataki Champagne aimbe, hataki msanii mwingine ashirikiane naye.
Yeah.
Una uthibitisho kwa hilo?
Ya hiyo nathibitisha juu wasanii wengi wananiambia mimi nimekuwa na studio, mimi nimekuwa kijana, vijana wengi pale.
Ndio.
Wasanii wengi wananijua, hata wakiona interview wananijua vizuri sana.
Ndio.
Hata Farias ndo big wa muziki hapo Burundi, lakini ananijua vizuri sana.
Ndio.
Ya Famba naithibitisha juu wengi washaniambia sana, wananiambia sana. Famba akipata show, bana, kama Champagne atakaki hata kumuona Champagne. Maana kwa show anaweza kafanya nguvu yote Champagne ya simu. Sasa unaona sasa kama mpendani nini kwa nyinyi muziki utaenda wapi?
Mr. Famba juzi tumezungumza naye kanambia kwamba wasanii hawana nidhamu, hawana discipline. Kwa hiyo yeye anataka wasanii ambao wana discipline, na ndio maana akamchukua Vichou wa Peace and Love kwa sababu ana nidhamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mujibu wake wasanii wengine hawana nidhamu, ndio maana huwa hashirikiani nao.
Sasa ye Famba anamchukua Vichou. Ye Famba anajua kuimba kushinda Vichou. Vichou anajua. Tunaona Vichou anapiga hata live.
Yeye kama manager sasa, kwa Vichou ni manager.
Yaani kama manager. Sasa ukikuwa kama manager huko hivyo, ndio kama jinsi nilikwambia timu moja mpendani, wapinzani mtawapa paka sumu. Sasa ukishakuwa manager na muziki wako uko nalilia uende mbele, kama hujajenga kwako mbele utanyeshwa na mvua. Jenga kwako kwanza, kwa nini usiroani? Kuna watu wako kwako. Sasa aje kwako pataishi vibaya, afu kwa jirani pakuwe vizuri. Ndio hicho, inabidi muziki wa Burundi inabidi kwanza washikamane, wawe pamoja, wajue ni nini wanayokosea, wajikaribishe.
Yaani unadhani wakiwa kitu kimoja ndio studio itaweza kuproduce muziki mzuri?
Wakiwa kitu kimoja wataongea juu ya kupush.
Kwa sababu mziki kuwa mbovu ni unavyotengenezwa studio.
Studio iko, studio ziko, Bantu Boys iko sinafaa vizuri.
Kwa nini product inatoka mbovu, haikufurahishi
Bantu Boys
Sababu kuna miziki fulani ukisikiza unasikia kabisa huu haujakaa vizuri, ndio maana unakimbilia zako Tanzania.
Sijaongelea studio. Studio ziko, Bantu Boy ipo na inatoa sound nzuri sana. Mimi nafuata muziki za Bantu Boy, inatoa sound nzuri sana, but I wanna talk about them only. Just nataka kuongelea ego, wakuwe umoja, wajue wanafeli wapi, because now mziki unakuwa kama joke tu. Watu hawafanyi mziki kazi, wengine wanafanya mziki kazi, wao wanafanya kama joke. Kila mtu anaimba, ndo hiyo naongelea, kila mtu anaimba, hakuna fana, kila mtu anataka kuimba. Sasa nyinyi mnabaki kwenye TV mnalalamika, oh, ma DJ tia mziki wetu. Mimi siwezi nikasikia mziki wako we Famba, wala mziki wako we Mr Champagne, wala mziki wako we Benkuro, kama ni Benkuro, nikose kusikia Diamond. Impossible bro, siwezi nikakudanganya kabisa. Diamond leo aishaendelea kimziki kimataifa, sio Burundi tu ndio wanasikia Diamond, South Africa, Mozambique, wapi, fasi yote, everywhere in the world banamsikia Diamond. Sasa usikii kudanganya kusema oh, inabidi mziki wetu. Hapana, kerebisha kwanza mziki. Nyinyi kwa nyinyi mnafanya mziki mchezo, fanyeni mziki kazi. Mziki inakuwa mchezo, fanyeni kazi, tutasikia nyimbo